Asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuna somo la ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakujulisha mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unakula mchanga au udongo. Kwa nini unakula mchanga au udongo? Unaota ndoto sio kama unakula mchanga kwa upungufu labda wa vitamini fulani, lakini sio vizuri pia kula udongo, kula mchanga. Ukiota tafuta vyakula ambavyo vinahitaji vina madini hayo unahitaji, kama ni ya chuma. Usipende kula udongo sehemu wamemwaga maji tu, unaanza kusikia harufu ya udongo, unakula udongo. Lakini sasa nakufundisha somo, unaota unakula udongo au mchanga. Mungu anakujulisha nini? Umeingiziwa, unaingiziwa roho ya kujilaani na kulaani baraka zako, roho ya kulaani na ya kujilaani baraka zako mwenyewe. Unakula udongo, unaota ndoto unakula udongo, kujitamkia mabaya, kwa sababu mtu, Biblia inasema atakula atashiba maneno ya kinywa chake. Sasa kama mtu utakula na kushiba maneno ya kinywa chako, umeota ndoto unakula udongo, mchanga, unashiba, unajilaani kwa maneno yako mwenyewe. Unajilani, umeingiziwa roho ya kujilani na kulaani na kujilani kwa maneno yako mwenyewe. Biblia inasema mtu atashiba kwa kula, mtu atashiba, atakula na kushiba maneno ya kinywa chake. Sasa umeota ndoto unakula mchanga au udongo. Watu wengi wanaota ndoto wanakula udongo au mchanga, wameingiziwa pia roho isiyopenda wengine wafanikiwe, hali yenyewe haijafanikiwa, roho ya kujilaumu na kulaani. Unasikia mtu anasema mimi maisha haya serikali serikali, mimi njaa inaniuma, ingekuwa serikali mimi, ingekuwa hii serikali mimi ningekuwa nishashiba. Roho ya kulaani na kujilaani, roho ya kulaani na kulaani baraka zako. Unakula mchanga, unakula udongo. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje juu ya ndoto? Ukiota ndoto unakula udongo au unakula mchanga? Biblia inasemaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:13, Mwanzo 3:13 hadi 15, Biblia inasemaje? Sikiliza. Biblia inasemaje? Bwana Mungu akamwambia mwanamke, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, Mwanzo 3:13 hadi 15. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala matunda waliokatazwa wasile. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umemdanganya mwanamke na mwanaume, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na katika uzao wako na uzao wake, na uzao wake huo utakiponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Adhabu alizotoa Mwenyezi Mungu kwa mwanamke na mwanamume hazikufanana kwa nyoka. Leo unaota ndoto, kwa nini wewe unakula udongo au mchanga? Umeingiziwa roho ya kujilaani na kulaani baraka zako mwenyewe. Shetani amepindua kutoka katika hali zile andiko lililoandikwa yeye ndiye atakaye kula mavumbi na kula udongo. Sijakwambia unakula udongo au kama wale watu wengine wanahitaji vitamini au wanahitaji madini, wamepungukiwa na madini fulani. Japokuwa mtu aliota anakula udongo, akirudi katika ulimwengu wa kawaida lazima akikuta sehemu kuna maji yamemwaga, kuna udongo, atatamani kuvunja vunja vipande vya udongo ili ale. Shetani amejaribu kupindua lile andiko ambalo Mwenyezi Mungu alimpa adhabu kwamba kwa tumbo utakula kupitia maisha ya shida, na kulaumu wengine na kujilaani mwenyewe. Hujachelewa bado, Mungu anakupenda. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaondoka na lile andiko la shetani alilopindua wewe akulaani. Uzao wa shetani ndio uliambiwa utakula mavumbi, utakula mavumbi na kula mavumbi siku zote maisha, unakula udongo na mchanga, na kwa sababu ni laana kula mavumbi au kula mchanga. Asante kwa kunisikiliza, hata kapona tena wakati mwingine. Mwenyezi Mungu akitujalia wakati mwema. Usiache kusubscribe hapo kwenye simu yako, kubonyeza kitufe cha kengele ili yale Mungu anayekujulisha tupate kuwasiliana na kumuomba Mungu, kuomba rehema na kuomba toba, ili Mungu apate kutuondolea mabaya yote na kutuweka salama. Asante kunisikiliza, hata kaponana tena wakati mwingine. Uwe na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akitujalia. Amen.